Kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Kaliua katika ziara yake ya kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM imefika na kukagua mradi wa maji utakaowanufaisha watu zaidi ya 26,000. Hapa mkurugenzi wa mamlaka ya maji wilaya ya Kaliua, Mhandisi Mapambano Bonifasi, anawaeleza wajumbe wa kamati ya siasa mikakati waliojiwekea ili kumtua mama ndoo kichwani na kukamilisha ahadi ya CCM ya kufikia 85% ya upatikanaji wa maji. Hapa Injinia Bonifasi anaelezea.
Katika mradi huu tulipanga tujenge tenki lenye ujazo wa lita 75,000 katika urefu wa mita 9. Kazi nyingine ni ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 15. Uchimbaji wa mtaro na ufungaji wa bomba umbali wa kilomita 26.5. Kazi nyingine ni ujenzi wa ofisi ya jumuiya ya watumia maji, ujenzi wa ofisi ya mashine kwa maana ya pump house katika kisima cha Isawima, ndio pump house ni hii hapa. Uwekaji wa pampu za umeme mbili. Kwa katika mradi huu tuna kazi ya kuweka pampu mbili, kwa maana pampu moja iko kwenye kisima kile tayari imeshawekwa kile kisima, lakini pampu ya pili tunatarajia kuiweka, inaitwa ni surface pump, ni pampu ya nje kwa sababu ni ya ndani ya kisima. Kwa pampu ya pili ni pampu ya nje, surface pump, na tunatarajia italetwa ndani ya huu mwezi wa 6, kwa maana ilikuwa inatengenezwa nani Denmark. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 75,000 katika urefu wa mita 9 umekamilika kwa asilimia 95. Ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 15 vimekamilika kwa asilimia 95. Uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa mabomba umbali wa kilomita 26 kwa asilimia 95. Ujenzi wa mihimili ya tenki pia na mwenyewe tumekamilisha kwa asilimia 5. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hapa tulipo kuna baadhi ya vitu huwezi kuviona. Kwa mfano kama ile tenki la lita 75,000 lenye urefu wa mita 9 liko namba 4. Tumeweka kuwa asilimia 95. Asilimia 95. Lakini pia kwenye upande wa wanufaika wa mradi huu, orodha na idadi ya vijiji kama nilivyotaja awali kwamba ni vijiji vitatu, kijiji cha Wachawaseme, Mtakuja Mashariki na Mtakuja Magharibi.
Ea maji RUWASA. Mimi pongeze sababu idara ya maji ni idara nyeti, inashughulikia mambo muhimu. Maji ni mambo muhimu. Kiasi kikubwa mlichokianzisha katika mradi huu ndani ya wilaya hii, naweza nikasema ni mradi mkubwa sana wenye usupply wa wananchi wale uliowataja milioni ngapi?
Asante.
Ni milioni 2 kama kitu au
Wananchi 22,000.
watu 22 unawagaiwa maji. Ni sehemu kubwa sana umeianzisha.
Asante.
Seme tu kwamba hapa tayari shughuli inawezekana inaelekea kukamilika, na ikikamilika hii shughuli ya hapa, kitakachoendelea ni kuchimbia yale mabomba yale ya kusafirisha tayari.
Asante. Tayari tushachimbia kila kitu. Kila kitu.
Kinachobaki hapa ni kuwasha.
Ni kuwasha pampu tu, ikifika mambo yanajipa mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Asante.
Hapa katika watu hao uliowataja, kwanza niseme wenyeji wetu inawagusa nao watu wa Isawima,
Inawagusa. Inawagusa, kuna vituo viwili mheshimiwa mwenyekiti.
vituo viwili vya maji. Hilo nashukuru kwa sababu lazima tuwe na wenyeji na wenzetu makao makuu pale nani, wacha waseme kijiji kimoja.
Ni kweli, ni kweli. Wana vituo kabisa mheshimiwa.
Aha. Mimi niseme tu kwamba nilipokuwaga napita hapa naona kama bwawa tu fulani limetengenezwa, kumbe mlikuwa na mpango mzuri. Nikikumbuka tulikuwa na wewe mkoani tulizungumzia sana maji, lakini mimi nilisema jamani, maji yapo, tunahangaikia maji, maji yetu ni kuyaboresha.
Ya, kweli. Ni kweli, ni kweli. Kweli. Ni kweli.
Hapa ndo mmeboresha.
Asante mheshimiwa.
Naweza nikasema mfumo huu hatutasubiri maji ya kutoka Mwanza, lazima tutatumia maji yetu, na ni maji mengi sana, na yakiboreshwa kwa gharama nafuu, mbona maji tutakunywa tu. Mimi nawapongeza sana Lakini nguvu za serikali pia ninazipongeza, lakini kwa weledi mzuri mnasimamia vizuri. Inawezekana hata usimamiaji wa matenki ya miaka ya Nyerere, inawezekana tukirudi huko kazi kubwa ya kuwahamasisha hawa wananchi watumiaji wayatunze sasa. Wasifikiri tu haya maji ya RUWASA basi ni ya serikali au ni ya nani. Haya ni maji ya kwao. Wanapolalamikia maji, tayari serikali imetekeleza swala la maji. Mimi niseme tu kwamba tutaendelea kubadilishana mawazo, kwa sababu Nakuru umetueleza yapo maeneo inabidi tukakutane tuzungumze, lakini kwa hapa mimi nawapongeza sana.
Kwa mtaalamu. Ombi langu mtaalamu, mfano kata ya Uyowa tuna kisima cha maji na wanaofaidika pale ni kale kale kutoka kitongoji Kauhindi. Sasa ombi, hayawezi kufika maji hata Uyowa pale Songa Mbele kule, maana kile kisima ni kikubwa, matanki yapo. Hilo.
Injinia wa wilaya wa maji, mimi kwanza kwa niaba ya mbunge niwapongeze kwa kazi nzuri. Jambo la kusimamia sio jambo dogo. Watu mmepoteza muda wenu, mmesimamia kitu na kitu kimeonekana. Nawapongeza sana. Kwa hiyo tu mimi niseme tutawapa ushirikiano kwa niaba ya mbunge kupitia ofisi yake. Kama kuna changamoto tunaweza tukawasiliana kwa ajili ya kuongeza ili jambo ili tumalize kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Asanteni sana.
Hizi zinapatikana kirahisi, lakini hizi ambazo ni surface pump unaioda kiwandani, inaanza kutengenezwa, sio kwamba ipo tu ya kuchukua.
Kwa hiyo ni sample kulingana na mahitaji yako.
Na pampu ambazo zilikuwa zinatusumbua ni mbili, hii ya hapa wacha waseme na nyingine iko Ipole Sikonge, zote wanazijenga.
Sikonge.
Lakini mara ya mwisho mawasiliano mleta pampu hii, tumewasiliana ni kwamba pampu tayari ishakamilika kujengwa, ni zile ni kuundwa, ni ile logistic tu ya kuisafirisha kuileta hapa
Kutoka hiyo nchi husika,
Kutoka Denmark.
na kutoka Denmark, na ndicho tulikuwa tunamwambia waishe hiyo pampu iweze kufungwa na mradi uweze kuanza, kwa sababu tayari amesha supply pampu kama tatu.
kutoka Denmark.
Hii ilikuwa ni ya nne.
Yeah, ni kweli.
Moja wapo ya hizo pampu tatu ni hiki ambacho kimeingia humu.
Ni hii hapa.
Kwa hiyo tunamwambia kamilisha na hiyo tuweze kukulipa.
Kwa hiyo malipo bado.
Malipo bado tunayo, akileta tutamlipa.
Na fedha ya malipo ya hiyo iko kamili.